Mwili wa katibu tawala wetu wa mkoa wa Arusha marehemu Richard Mwitega umefika hapa Arusha saa 2 usiku huu na tunaendelea na taratibu zingine za mazishi.
Awali ya yote naomba nitoe pole kwa uongozi mzima wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, nikianza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu yangu Idi Kimanta pamoja na timu yake yote, kamati ya usalama ya mkoa na wilaya. Jioni ya leo tumepata tukio hili la ajali ambayo imegharimu maisha ya ndugu yetu Richard, katibu tawala wa mkoa wa Arusha. Nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Manyara, tulipata habari jioni hii na tukajitahidi, na tunawashukuru sana wenzetu wa TANROADS katika mizani ya Mdori ambao ndio eneo la ajali lilipotokea, na wao walikuwepo kwenye eneo la tukio, kwa hiyo waliweza kuwakimbiza majeruhi wote. Majeruhi kwa ujumla walikuwa watano, katibu tawala pamoja na dereva wake pamoja na abiria wengine watatu ambao walikuwa kwenye basi. Aidha, jitihada za kuokoa maisha ya ndugu yetu Richard zilizofanywa na wauguzi na madaktari katika kituo chetu cha Magugu hazikuweza kuzaa matunda, kwa hivyo mwenzetu akatutoka. Dereva wa Mheshimiwa katibu tawala bado anaendelea, yuko chini ya usimamizi wa madaktari, wanaendelea kuangalia afya yake, lakini pia na wale abiria watatu ambao walikuwa kwenye basi na wao tumeacha wako chini ya uangalizi wa madaktari. Hayo ndio naweza kusema kwa kifupi.